Amerejea
Oya mwanangu. Oya, hiyo noma hiyo.
Hapa ishi hapa.
Hiyo noma mwanangu. Watibua ya watu.
Hapa hapa.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tupo katika uwanja wa Mo Simba Arena Bongo. Kama unavyoona, wachezaji wamefika hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wa hapo kesho, mchezo wa kirafiki wa kimataifa kirafiki ambao utawahusisha Simba Sports Africa. Naomba nianze.
Simba
Sawa.
Utakate sasa
Mtazamaji, kama unavyoona hapa ni Mo Simba Arena, sehemu ambapo Young Africans tena nimeitoa wapi? Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tulipo ni kutumikia klabu ya Young Africans.
Ameingia Moses Phiri Aukamata.
Fundi wenyewe wamuita, yuko ndani ya Mo Simba Arena.
Anaingia Mohamed Hussein Tshabalala. Haya ni mazoezi ya mwisho wa kujiandaa kabla ya kwenda katika burudani ya mpira ambayo itafanyika hapo kesho. Shabani Idi Chonga, ngoma imekataa ile. Hesabu hazijakamilika. Rudi. Vipi Tshabalala, anataka ujanja ujanja. Baba Esther huyo.
Shomari Kapombe.
Bwana, hii sheria yake achia moja, usikae nao.
Kidogo sio zile mbio za kukimbia kwa mbele ya kundi hili la watu ni Kapombe pamoja na nahodha huyu Beno Rafael Boko na nahodha msaidizi wa Kikosi Mohamed Hussein, wote wakiwa wanataka kufanya mazoezi kwa namna gani kama ni kuelekea siku ya kesho Simba Day ambayo
Kule ruksa hadi kule.
Sasa
Picha mbovu
Sasa
Tutarajie, tutegemee taarifa kutokea kwa klabu itakuwa ndio mashabiki wataweza kuipokea, lakini kwa kikosi ambacho kimewasili hapa katika uwanja huu wa mazoezi ni kwamba hatuoni sura ya golikipa mwingine. Tunaona tu wale magolikipa wawili, Ahmed Feruzi Teru yuko pale, lakini pia Ali Salimu ambaye alimaliza msimu uliopita kwenye zile mechi za mwisho alicheza, na kwa sasa tumemwona tu hapa magolikipa ni wawili tu, ukizingatia Aishi Manula bado ana injury, anaendelea kuuguza majeraha, na Beno Kakolanya ndio hivyo ameshaondoka, yupo Singida Big Stars. Kwa hiyo bado kuna magolikipa wawili, kwa hiyo kuna nafasi ya huenda wakawa wamekamilisha usajili wa golikipa mwingine au watabaki nao hawa hawa wakiwa wanamsubiria Manula apone majeraha yake, basi hayo yanabaki kwa uongozi wa klabu ya soka Simba.
Lakini kwa kikosi unavyokitazama Simba Sport wanahitaji kuwepo na golikipa mpya.
Kwa namna siwezi nikajua
Nusu.
anahitaji golikipa mpya au vipi, lakini kwa namna ambavyo unaona kikosi.
Wewe nini?